Type in Google who is the president mwenye anasafiri sana duniani, watakwambia Tshisekedi Tshilombo.
Anaweza kuwa nasafiri kutafuta rasilimali kwa ajili ya kuendeleza nchi.
Na no, cause no, tumeona siku hizi cause hawezi kuwa received. Angekuwa anaenda kutafuta support, hangekuwa anakuwa received by those superpower countries, sababu alikuwa anafanya government yake inafanya crimes against humanity, crimes of the war. Huh? His government is the responsible of those crimes, is the responsible of torture ladies, women and children, but hawezi kuwa persecuted. Hiyo nini hiyo, kama hiyo wanaitaje, Rome Statute, yes.
Statute. 2000, 2002.
Kwa nini hawezi, why can they establish the framework to prosecute Tshisekedi? Kwa nini? Ama Tshisekedi and his government, why?
Labda hiyo sheria, kesi ipelekwe mahakamani like it happened to Pierre Mbemba some time back.
Lakini sasa jua,
Kulikuwa na Pierre Mbemba? Kulikuwa na Pierre Mbemba, sio?
yes, Jean Pierre Bemba, Jean Pierre Bemba,
Jean Pierre Mbemba. Yeah, that warlord. But he's in government. Ama alitoka tena?
yes, he was.
Tena wakamwandama huyu nani anaitwa nani? Wa TP Mazembe. Anaitwa nani huyu? Former governor of Katanga.
Katumbi.
Katumbi. Moise. The same thing wengi pia wanazungumzia kuhusu President Kagame kwamba anaingilia mambo ya, so hii shida yote, does it mean that is nani
So unajua Kagame anaingilia kwa hii vita aje? Unajua hii vita FDLR ni watu wamefanya genocide Rwanda, na kuna jeshi wametoroka, walikuwa kwa jeshi ya former President Habyarimana.
wakatoroka Habyarimana, eh.
Yes. Sasa kulikuwa jeshi lake wamoja yani wamekimbilia Kongo, na unajua jeshi akikimbia normally si wanamnyang'anya silaha. Jeshi akikimbia from Rwanda, hata saa hii tu kwa mfano akuje Kenya, si kitu ya kwanza watafanya ni kumnyang'anya silaha, eh? Kisheria anafaa anyang'anywe silaha, but nani Mobutu hajawahi kunyang'anya hao watu silaha hadi saa hii.
That's why they are a threat again to Rwanda.
FDLR, Yes, cause Rwanda pia iko kwa insecurity of those people. Ndio hapo President Kagame unasikia akitajwa anaingilia, sababu naye anajaribu kulinda nchi yake,
So
anajaribu kulinda nchi yake au watu Tshisekedi for now, right now DRC, the government of DRC inatumia hao watu.
they were not disarmed.
Kuna wazalendo. Who is wazalendo? There is wazalendo is hao watu walikuwa wanaita Mai Mai.
Ni Maimai, eh.
Kuna, plus FDLR plus jeshi la Burundi plus Wagner, hao wote wamewapatia jina wazalendo.
Waasi wa Maimai.
Sasa Kagame yeye anaingilia, he is against those FDLR cause ni Wanyarwanda, cause wanajaribu
Sasa wale ndio takana wafukuzwe, wakamatwe, wale ndio takana wakamatwe, sio Banyamulenge.
kuleta insecurity in Rwanda.
Wale ndio takana wakamatwe, waliotoroka warudishwe, warudishwe, waadhibiwe na serikali ya.
Hao ni Wanyarwanda, hao ni Wanyarwanda cause yes, Kagame.